Ni watu wa kujiamini sana, ndio maana wamekuwa ving'ang'anizi juu ya maisha yako, wamekuwa ving'ang'anizi juu ya biashara yako, wamekuwa ving'ang'anizi kuharibu elimu ya watoto wako. Haleluya kanisa. Ni majitu yenye kujiamini sana. Wengine wamekuwa na kiapo. Haleluya. Wamekutamkia kwamba juu ya maisha yako hautafanikiwaga lolote, hautabarikiwa kwa lolote. Lakini mkesha huu unasema baraka utaipokea. Mkesha unasema utaishi, hautakufa, utaishi ili uendelee kuyasimulia matendo ya Yesu wa mkombo aliyokutendea.
Amen.
Popote aliyokulani yupo, kama yuko magharibi, yuko kaskazini, yuko mashariki, yuko kusini, popote aliko asikie hilo. Huu mkesha amechelewa, amesha kukosa,
Amen.
amekumbuka shuka kumekucha, na iwe hivyo.
Amen.
Kwa hiyo majamaa ni majitu ya kujiamini sana juu ya miungu yao. Hivyo anatoa laana kwa kijana Daudi. Nukta. Anatoa matamshi ya vitisho na mauti kwa kutumia ulimi wake. Kwa hiyo ulimi wa mchawi umejaa sumu kali, ni moto unaoharibu kazi za Mungu. Haleluya! Ulimi wao umejaa sumu. Nasema hata kama ulimi wao wa kichawi umejaa sumu, kwa wewe mtoto wa Jesus Only, wamefeli. Nasema wamefeli.
Amen.
Narudia tena, huyu aliyekutamkia laana amepotea njia, amefeli. Haleluya! Yesu Kristo ndiye Yehova. Jesus Only yuko juu ya yote, na leo kupitia mkesha huu lazima akakusaidie.
Amen.
Na leo kupitia mkesha huu lazima msaidie na mume wako. Walisema lazima afe, mume wako atakufa. Walisema utazaa kwenye ndoa yako, lazima uzae. Walisema utapata kazi, Jesus Only kupitia mkesha huu anasema lazima upate kazi.
Amen.
Hata kama useme amina, lazima kieleweke. Msomaji, soma kitabu cha Yakobo, Yakobo 3:6. Soma. Sikia wa jamaa ndimi zao. Yakobo sura ya 3 na mstari wa 6. Twende. Yakobo. Soma twende haraka haraka.